Nikwambie siri hii, kwenye ulimwengu wa roho, yaani tukitoka kwenye huu mwili hakuna mkubwa wala mdogo. Tukitoka kwenye huu mwili tukiwa rohoni, mtoto na mtu mzima ni sawa. Watoto ni watu wazima ambao ni wadogo. Nataka nikwambie, ukiingia ulimwengu wa roho unajiona hukuwahi kuzaa, hukuwahi kuoa, hukuwahi kuolewa, kwa sababu mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Nataka nikwambie mtakatifu, endelea kujitakasa. Hata kama matoto yako yanafanya mambo ya hovyo, usije ukafikiri utawaonea huruma mbinguni. Mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, mbinguni hakuna mtoto, wote tunakuwa roho za Mungu. Kama tunakuambia unapuuza, utasimama kwa miguu yako wewe mwenyewe jehanamu. Mwenye kujitakasa na azidi kujitakasa, mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu. Achana na mke wako anayekuletea kiwingu, anayekuzingua wewe, komana Bwana. Mume wako anakuzingua wewe, komana Bwana. Endelea kuwa mtakatifu, pambana, maana inasema iponye nafsi yako. Ni jioni ya kuiponya nafsi yako bila kumwangalia nani wala nani, maana mbinguni utasimama peke yako. Kama ulivyozaliwa peke yako, kama utakavyozikwa peke yako, ndivyo na mbele za Baba utasimama peke yako, utasimama peke yako. Unafikiri unamkomesha mchungaji? Mchungaji amepewa tu kukuchunga. Unajificha ukimwona, unabadilisha ukijua ukimwona, humkomeshi mtu. Utasimama peke yako. Ndio maana jioni ya leo ichunguze nafsi yako, iponye nafsi yako. Kwa hiyo Lutu katikati ya watu wabaya, Bwana akajisazia. Mungu hahukumu wabaya na wema. Akasema, nitakapoangamiza Sodoma na Gomora siwezi kumwangamiza na Lutu. Ninapoleta gharika dunia nzima siwezi kuiangamiza, siwezi kumwangamiza Nuhu. Ndio maana hata ziki kuu itakapokuja, ziki kuu itakapokuja, ziki kuu haitalikuta kanisa, kwa sababu Mungu hana kawaida ya kuwatesa waliojitakasa pamoja na waovu. Ziki kuu itakapokuja, kanisa litakuwa limenyakuliwa kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Tuko hapa kukuhubiria ya kwamba endelea kujitakasa ili anapokuja Bwana wa mavuno ukawe miongoni mwa watakaowekwa ghalani mwake. Piga makofi kwa Yesu tena jioni ya leo. Haleluya! Kuna ghala ambayo Mungu atakusanya ngano zote na kuziweka ghalani. Magugu na pumba zitatupwa nje, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno. Nasikia nikwambie mtu wa Mungu, usije ukajivuna kwa sababu ya utumishi, usije ukajivuna kwa sababu ya uchungaji. Mbinguni kinachoangaliwa ni utakatifu, kinachoangaliwa ni dhamira yako ya ndani, na vipimo vya utakatifu wewe mwenyewe ndio unacho. Cha kwanza kiko kwa Ayubu 27 mstari wa 6, anasema ya kwamba nafsi yangu, nafsi yangu, haki yangu naishika daima, wala sitaiacha. Anasema moyo wangu hautanisuta wakati nikiwapo hai, kuonyesha kwamba uko vizuri na Mungu, moyo wako haukusuti. Nikizungumza habari ya dhambi, moyo wako haukusuti. Moyo ukiwa unakusuta, maana yake tengeneza, maana yake iponye nafsi yako.